Hawatakiwi kuishi. Hawatakiwi kuishi kabisa kabisa kwenye nani? Kwenye uongozi. Nilipata story moja nitaizungumza hii kuna sana. Nijisikia vibaya sana. Kumbe yani ili kuweza kumanipulate watu kwamba mambo yako sawa, lakini kile familia imenyoka sana. Mbali na mabaya aliyofanya babao kwa ajili ya vyama na nini na nini, lakini nimejisikia vibaya sana kugundua kwamba kumbe hata mtoto alilazimishwa kugombea nani ubunge, kitu ambacho hakikuwa kwenye plani. Sasa watu kama hawa ambao wanalazimisha watu kwa ajili ya kujipatia faida, kwa ajili ya kujisafisha wao, wana haja gani ya kuishi watu kama hao? Sikujuaga hicho kitu, nilijisikia vibaya sana. Kumbe nyinyi mnafahamu hicho kitu, nimejisikia vibaya sana. Hapo binti ana yani mpaka leo na kesho atamani hataki hata ubunge. Sasa wamlazimisha kwa ajili ya kujisafisha wao. That's bullshit. Yes. So agenda kubwa ni maandamano ya tarehe Mo 29 ambayo yanakuja. Jamani, karibuni sana. Uhuru karibu. Brother Sama karibu, my brother nakuheshimu sana. Rita na wengine wengi ambao wataomba hapo request, tafadhali moderators msiblock kila blocking tu wale makahaba wa CCM ambao wanakujaga hapa kwa ajili ya kutoharasi watu wa Mungu. Sama anasemaga kwamba wewe ukisupport CCM ni kwamba umekubali kwenda motoni. That's it. Yaani wewe sio mtu wa Mungu kwa sababu CCM wanaua, CCM wanabaka ndugu zetu, CCM wananyang'anya watu mashamba, CCM wanatumia uongozi vibaya. Kwa hiyo ukisupport CCM this time wewe ni wa shetani. That's it. So karibuni sana. Tuanze na nani? Dakika tu tuanze na nani? Sama karibu kaka.
Karibu mimi.
Unataka kwanza wewe?
Mimi baba ataongea mtu mwingine. Ni naona nimekaribia kupewa mic hapa kwa Maria, sinajua napiga miguu yote.
Okay, sawa. Kumbe uko huko. Basi sawa, ngoja Monica ongea alafu uta au kama unaongea wewe.
Mimi napiga miguu yote huku nako nimeweka kichwa, yaani mimi natandika tu, nikitoka besera mimi nimepiga nondo hey. Yaani leo ni nondo mpaka kwenye dini huko leo nimeingia kulalaleki.
Alo, uko nyumbani?
Yaani mimi ni kuvuruga tu, watoa upumbavu, wanakula sana bajia, sitaki bajia sisi. Anyway, nitakuja maana naona akitoka huyu hapa naingia zamu yangu huku, nipalipue kwanza huku afu nakuja kulipua na huku.
Haina shida. Monica karibu. Karibu jamani.
Asante. Kanuni kwanza mimi niliomba request.
Jamani wanaharakati ambao mko hapa, tutatumia dakika tano tano, alafu sitakaa muda mrefu sana kwa sababu restriction zimeshaanza ili kuweza kuokoa account zimeshaanza nani warning. Kwa hiyo karibu Monica.
Sawa, asante. Mimi kwanza Kanunu niliomba request ni kwa ajili tu ya kusali, kuomba, lakini mjumbe alivyoingia kusali alimaliza kila kitu, wote tumesikia. Mimi kwa kubwa mimi sina ameomba kwa niaba ya Wakristo wote na amemaliza kila kitu kwa kweli.
Kwa hiyo ameomba kwa niaba ya wote. Thank you brother.
Mimi kwa kweli kuhamasisha kwangu kwa siku ya leo naomba wengine wote, mimi siongeagi sana, mimi sio mwongeaji sana, ila mimi vita nyingi huwa kabla sijapigana huwa namwachia Mungu apigane ili mimi matokeo nipate kwa ushindi zaidi. Kwa hiyo yanayoendelea hapo mbele tunaotegemea kuyafanya, naomba niwaombe angalau basi tu safari hii tuwe na maombi hata siku 3 tu ya mfungo, ili tutakachokifanya Mungu na yeye aone matokeo yake. Kama Mungu aliweza kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, basi na sisi pia atatuvusha. Kwa hiyo mimi cha kwangu tu ni kuomba tuwe na maombi ya siku 3 ya mfungo kabla ya hiyo siku. Hilo tu ndo la kwangu kubwa.
Asante sana. Hiyo umefika vizuri sana. And God bless you. Thank you so much my sister.
Thank you too.
Nani Furi nani hivi Furiosa ni nani ndio nani Animo eh? Animo mbongea ni wewe?
Kaka Nuru kwa kunipa nafasi hii.
Oh, jamani follow ni account ya nani ya huyu ni nani?
Nashukuru sana.
Huyu ni Freedom. Nani Animo. Follow ni account. Watu wote kama hujafollow account watu 400 na follow your account. Please. Karibu ndugu yangu dakika 5 alafu turuhusu wengine.
Asante sana, dakika 5 nyingi, mimi nitaongea dakika 2 tu, maana nao machache tu hapa ya kuchangia. Najua mzee wa nyundo hapo anatembeza nyundo kweli kweli, yani hakuna elimu ambayo haijafika, kila nyanja kashagusa, hakuna sehemu alikobakiza. Kwa hiyo nianze tu kwa kuwashukuru wachangiaji wote waliotangulia, lakini pia watu wote walio katika platform hii, watu waliopo comment section, pia walio juu katika jukwaa, ni washukuru sana kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya wapambanaji. Kwa kweli wapambanaji tuko vizuri na tunapambana, sisi ni washindi nyakati zote na tutaendelea kuwa washindi, sio katika maombi, yani katika nyanja zote. Kifupi tumeshika, kwa sababu ukipata uhalisia na ukweli kwa sasa, hatuna watumishi wa Mungu katika taifa letu, wote ni wahuni, mauaji yote, mafilaji na mabakaji ndio yako katika taifa letu, yanajiita mashehe mashehe ubwabwa, hakuna lolote la msingi anachokifanya zaidi ya upumbavu na ujinga. Yaliyomiliki vikosi anakwambia tuna vikosi vya mbwa mwitu. Mtu kama huyo anamwambia naye pia ni shehe katika taifa. Lakini pia kuna watu wanajiita akina Mwamposa na hakuna lolote katika taifa. Ndugu zangu, mimi nadhani cha msingi cha kuzingatia kabisa ni kwamba tunapasa kujua sisi ni akina nani, tuko wapi na tunatakiwa kuelekea wapi. Tanganyika ni nchi yetu. Ukombozi wa Tanganyika unanihitaji mimi pamoja na wewe tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kuwa Tanganyika yetu tunaikomboa. Nchi yetu ipo katika hali ya hatari kuliko kawaida. Pasipo mimi na wewe kushirikiana tukaungana tukawa kitu kimoja, Tanganyika tunakwenda kuipoteza. Tanganyika inakwenda kununuliwa yote, na mwisho wa siku tunarudi kufungwa kwenye cheni, kwenye zile zama za ukoloni. Tutafungwa cheni miguu na mikono, tutaswagwa kama ng'ombe, tutapigwa mijaredi, tutapigwa mijaredi, tutaswagwa kwenda mbele. Tutalima tukiwa kwenye cheni, tutafanya kila kazi tukiwa tupo kwenye cheni. Mijaledi inatuhusu. Sasa je, ndugu yangu Mtanganyika ulioko comment section, ulioko juu kwenye jukwaa, umechagua kuwa nani? Umechagua kuwa upande wa muuaji ili kusudi uendelee kuuza ardhi yako na rasilimali za taifa lako, na mwisho wa siku ujikute huna pa kuishi, unatangatanga kama mwendawazimu, ama umechagua kusimama upande wa haki kwa ajili ya kuipigania Tanganyika, kuikomboa? Ndugu zangu, tunatakiwa tujitafakari. Huu ni wakati wa kujitafakari, tuko wapi na tunatakiwa kuelekea wapi. Tanganyika ipo katika wakati wa hatari kuliko kawaida, lazima tuikomboe Tanganyika. Hivi vitu lazima tuvitizame sana. Nina swali moja jepesi sana ambalo tunatakiwa likae katika tafakuri yetu ya leo. Tujiulize maswali, hawa watu wanaojiita kuwa ni viongozi na watawala katika ardhi yetu ya Tanganyika, tujiulize hili swali mara moja kwamba hawa watu wanajiita kuwa wao ni watawala, wamekalia mamlaka kwa mtutu wa bunduki, yote na yote wametuua, tumekubali, tumenyamaza. Mwisho wa siku kuna wapumbavu wachache wanajitokeza, wanasema wao sijui ni UVCCM wanapambana kwamba Samia mitano tena. Lakini ndugu zangu, katika hili tutafakari. Anakamatwa ndugu yetu mmoja katika timu tuliyopo. Baada ya huyu ndugu yetu kukamatwa na kupotezwa, mwisho wa saa tunaambiwa taarifa zinasema waliomkamata, waliomteka ni watu wasiojulikana. Hili sijui mnanielewa vizuri, lakini baada ya kuwa watu wasiojulikana wamemteka ndugu yetu, muda sio muda, taarifa zinatokea, walio na funguo za pingu waliotekewa ndugu yetu ni watu wa serikali, ni askari kutoka vyombo husika, wao ndio wenye pingu, wenye funguo na wenye pingu ile. Sasa tutafakari mara mbili, kama tunatekwa na watu wasiojulikana, na baada ya kutekwa na watu wasiojulikana, mwisho wa saa funguo za pingu ambazo tunatekwa nazo wanaonekana wamiliki ni wahusika walioko katika mamlaka husika. Maana yake ni nini? Tunapasa kujua taifa limeuzwa. Kama leo wapigania haki tunavikwa taji la kuwa magaidi na magaidi wanakuwa ni wenye haki katika taifa. Mpigania haki leo thamani yake ni kwenda kuishi magereza, kuuawa, kutekwa na kufirwa, kubakwa na kutendewa matendo yote ya kinyama. Lakini gaidi mwenyewe, muuaji, mtekaji na mfilaji na mbakaji, ana haki ya kukaa Ikulu, anakula na anakula viyoyozi, anakula anachokihitaji. Mimi na wewe tunaoipigania haki kwa ajili ya Tanganyika tunakula mateso. Ndugu zangu, tufikirie. Tumechoka kuwa watumwa katika taifa letu. Leo tumekuwa ni wakimbizi katika taifa. Ukinusa tu pua katika ardhi yako tayari, ukitoa tu kichwa dirishani au mlangoni umepitiwa kama kipanga. Lazima tufikirie. Mo 29 ni kilele cha maadhimisho na makumbusho kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu, Kuadhimisha siku ya mashujaa wa Tanganyika waliotoka kwa ajili ya uzalendo kwenda kulipigania taifa letu, na mwisho wa siku walichokiambulia ni amri kutoka kwa watawala waliokalia madaraka kwa mtutu wa bunduki. Waliamrisha ndugu zetu wauawe, walipanga sniper, walileta askari kutoka Uganda pamoja na Zanzibari, na mwisho wa siku wakaamliwa wale watu kutuua. Ndugu zangu, lazima tuamke. Hakuna mtu ambaye hakuguswa na msiba mzito uliotokea katika taifa letu Mo 29. Sisi wote ni wahanga. Sisi wote ni wahanga na hakuna aliye salama katika ardhi ya Tanganyika. Sio mimi, sio wewe. Hakuna aliye salama katika ardhi ya Tanganyika. Mbali na Mo 29, hizi siku zote kuanzia leo, jana, juzi na kesho kuelekea Mo 29, maandamano yapo yanaendelea. Tuna maandamano yetu ambayo tulishasema, tuna maandamano ya kushtukiza. Utakapoona kuna tukio la jana la ajabu sana, ndugu yetu mmoja anamwendesha askari, amembeba katika bodaboda, anampeleka, amemzungusha mizunguko yote. Mwisho wa saa yule bwana, yule kijana ananyimwa pesa yake, anakwenda kudai pesa, anang'atwa vidole, anapigwa, anashambuliwa. Lakini cha ajabu cha kusikitisha, ndugu zangu wa Tanganyika wako pale wamekaa kwenye bodaboda zao, tena wanakimbia, wanahama. Kijana anaonyesha ujasiri, anamwambia mlinzi, ole wako, ole wako, pikipiki yangu iondoke, nimekukabidhi wewe pikipiki yangu, pikipiki yangu haipasi kuondoka hapa bila idhini yangu mimi, nimekukabidhi pikipiki. Kijana anaonyesha ujasiri na ushujaa. Watanganyika tumekaa. Matukio kama haya yanatakiwa kuwa ni chachu na chanzo cha sisi kututoa barabarani, tutoke ndani tuingie barabarani kupitia vitu kama hivi. Ndiyo maana, hiyo ndiyo maana halisi, ndiyo maana halisi ya maandamano ya kushtukiza, maandamano ya ghafla. Unapoona lolote linamhusu Mtanganyika mwenzio, ndugu yangu, tuungane kwa pamoja pale pale, tunaamkia hapo kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Tulale barabarani, tukeshe. Hiyo ndiyo maana ya maandamano ya kushtukiza, ndugu zangu. Tuweni serious. Mo 29 tunatoka kwa ajili ya maombolezo ya ndugu zetu. Mo 29 tunatoka kwa ajili ya maombolezo ya ndugu zetu. Naomba niseme hao machache kisha nikabidhi maiki kwa spika wa bunge hili ili kusudi aendeleze mjadala, kwa sababu wachangiaji ni wengi najua, na kila mmoja wetu ana hamu ya kupanda jukwani kwa ajili ya kutoa dukuduku yake moyoni. Kwa ndugu zangu, naomba niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini pia niwashukuru kwa kunisikiliza. Mwenye kuelewa kaelewa, na mwenye kuona pia yaliyojili katika taifa letu na yanayoendelea kujili kila inapoitwa leo, nadhani anaona kwa macho yake. Kwa Mo 29 tutoke kwa kishindo kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Asanteni sana Watanganyika.
Asanteni sana. Angalizo tena watu hivi CCM, wakati ukiwa hapa behave, maana tunajua unatamani kutusikiliza lakini adabu ndo hauna. Just behave, maana utablokiwa. Wewe mtu ambaye unasema uchochezi au acheni hata msio block hao. Ila ukitukana tu we behave, relax, acha sindano zikuingie, okay? Relax. Sababu nyinyi ndio ambao mmetufikisha hapa tulipo. Mnapewa 2000 mbili mnaridhika. Na kati ndugu zetu wanateseka. Huu ujinga hatutaweza kuvumilia. Tutawapelekea moto mpaka akili ziwaingie. Naona mama yenu sasa hivi anaanza kuwa mwenda wazimu, anaanza kuwa kichaa. Umeona ameanza sasa hivi anaanguka anguka kama mtu mwenye kifafa na bado. Bado.
Kano,
Hamjui mnakaa, nyie hamjui.
Naomba kuongea nao au machizi yote wanao comment hapa chini, wenda wazimu wasiojitambua. Hakuna mtu aliyewaita katika hii live. Wana live zao za tap tap, funua paja nyingi, wana uwezo wa kwenda kukesha huko, wanafanya ujinga wao wote wanaoweza. Swali langu la msingi kwao na kwa mama yao pia, mwenda wazimu kama wao, matako pampers asiyejitambua, kichaa asiyejielewa, hana mbele wala nyuma, mashavu kama anatenda ya kupuliza moto. Tuna swali langu ni kwamba mmetuua kwa kusema sisi tunaandamana, kwamba maandamano ni sio haki yetu kikatiba. Mmetuua, tumekubali, mmetuua kwa sababu ya kuandamana kwetu. Lakini je, swali ni kwamba maiti pia za Watanganyika mliowaua kikatili bila sababu za msingi kwa ajili ya kudai haki yao zilikosea nini mpaka zipotee mochwari? Wapuuzi, hamna akili. Mpelekeni hili swali mama yenu na kalale nalo, ale nalo, ashinde nalo. Wapuuzi nyie wote mnaomegwa matako, hamna akili timamu, yani wajinga kweli, wapumbavu.
Shukrani sana.
Asante sana. Huyu Rita ni mwanaharakati? Hebu
Rita ni mpambanaji.
Je, karibu. Rita ni wetu ndio. Nikasema ameandika nani hapa je, mbona
Habari za wakati huu tena jamani.
Nzuri kaka.
Ndio, nawapongeza sana kwa harakati na namna ambavyo mnatoa hoja na kulipambania taifa kwa ujumla. Sasa nafikiri ilikuwa kama siku mbili tatu zilizopita niliingia kwenye live moja nikakutana na bwana mmoja huko Canada huko anajiita speaker, sijui kitu kama hicho, na nikawa najaribu kuwasikiliza. Unajua mimi niko upande wa haki sana, kwa hiyo nikawa najaribu kuwasikiliza, lakini wakawa unajua, labda niweke kwa namna hii, mwanadamu yoyote wanadai kwamba tuseme inafahamika, anatakiwa uongozwe na pai pamoja na fiki. Nikisema pai inamaanisha personality yake, ability yake pamoja na interest, lakini fiki maana yake ni foresight, insight na creativity. Sasa wakawa wanajaribu sana kuongelea personality ya wewe Nolvaz and Sama, wakawa wanaongea vitu vingi sana, lakini sasa wakawa hawaongelei interest yenu. Kwa nini mnatetea Watanzania? Kwa nini mnapambania taifa na vitu vya namna hiyo? Kwa hiyo baadaye nikawa nikagundua kwamba wale jamani ni nafikiri ni watu wa CCM au ni machawa, kwa sababu si niweke kwa namna gani, yaani pointi zao zilikuwa kuwachafua nyie kwa kuongelea vibaya, namaanisha huyo huyo Mkanada huyo na genge lake. Kwa hiyo nilijaribu kupanda kujaribu kuwatetea kwa maana ya kuwaambia kwamba hicho ambacho wanakisambaza mitandaoni cha kupotosha umma sio kitu kizuri. Na baadaye watu wengi sana walizidi kuwatetea nyie, namaanisha Sama na Nurvazi kwamba mnafanya kazi nzuri na uhalisia ndio huo. Lakini kwa ujumla pointi ambayo nilipata kutoka au kitu ambacho nijifunza kutoka kwa hao jamaa ni kwamba hiki ambacho tunakifanya sisi, namaanisha ambacho mnakifanya nyie ni kizuri. Nina shauri kwamba hizi pointi ambazo mnakuwa mnazitoa, naombeni matusi yasiwe mengi kuliko hizi pointi ambazo mnazitoa. Kwa hiyo katika uwakilishaji wa hizi pointi zenu, naombeni mpunguze ukali wa maneno ili kusudi, kwa sababu tunasikilizwa na watu wengi na wengine ni watu wazima, unaona. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri ambacho mnafanya. Kwa hiyo punguzeni matusi na vitu vya namna hiyo. Mi ushauri wangu ulikuwa ni huo.
Shukrani. By the way, hata mimi siko I mean, niko addicted sana na kusikia matusi. Ni kitu ambacho kinani frustrate.
Sawa.
Na kinani frustrate ila na uwaga saa nyingine si walaumu sana ambao wanatukana. Sio kama na support matusi, ila naelewaga hasira ya nani ya watu mpaka inafikia sehemu wanatukana matusi kwenye engo ya harakati. Sio, unanielewa eh? Kwa sababu unawaza wewe fikiria mtu Jay, fikiria mtu unampambania kwa ajili tuwe na miundombinu mizuri, anakuja anakuambia unalipwa. Alafu ukitazamia hauingizi hata shilingi 10. Sio, unanisikia eh? Fikiria kuna ndugu zetu ambao wanakamatwa na polisi kiholela, wanaenda kule wanaingiliwa kinyume na maumbile. Alafu wanasema kwamba diaspora wanalipwa. Sasa fikiria huyu mtu ambaye anasema unalipwa, yani saa ingine inakera. Mimi siwezi kutukana, inakera. Ila huyu mtu huyu unamtetea, anasema unalipwa kwa ajili ya kutaka hospitali nzuri. Tunataka ndugu zetu wawe na health insurance nzuri. Mtu huyu anasema kwamba unalipwa kwa ajili wewe kupambania tuwe na barabara nzuri. Anashindwa kujiuliza. Hii kitu inakera kwa sababu ni kama misukule. Sasa saa nyingine wanapotukana hawa, kuna muda fulani nawaelewa, lakini japo si support, ila kuna hata watu wanapotoka kwenye maandamano wanaamua kuchoma miundombinu ya serikali, zile ni kodi zao. Si support hicho kitu, lakini lazima serikali ya Kama tungekuwa na serikali sikivu, cha kwanza ingeanza kusolve hii hasira ya wananchi inatokana kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye atataka kuandamana kila siku ili hali amesikilizwa kitu ambacho ana complain. Tunaandamana kwa sababu gani? Kwa sababu maswali ya majibu yetu hatujajibiwa. Unaelewa? Kwa nini kuna utekaji mpaka leo hatujajibiwa? Kwa serikali ambayo inasema kwamba ina intelijensia iko vizuri, mpaka leo Polepole yuko wapi? Wakina Mdude wako wapi? Kuna watu wengi sana ambao wametekwa. Je, tunajua ni watu wangapi ambao watu wafahamu wametekwa? Kwa sababu walisikika waki raise voice kwa sababu ya kulilia haki zao. Ni wangapi ambao tunajua ambao hatujui? Ni wengi sana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye ni yuko ndani ananiambia kwamba kuna Watanzania ni kwa sababu kuna watu ambao wanafahamika, wameshaonekana mbele ya media, lakini kuna Watanzania wengi ambao hawafahamiki wamezuiwa. Wengi wametekwa. Wako mpaka sasa hivi kizuizini. Kwa hiyo kuna muda fulani mimi sisupport matusi na wala sitaka ni support. Lakini naongea kwenye perspective ya kuelewa kwa nini watu inafikia mahali hapo. Kwa sababu huyu mtu ana bunduki. Huyu mtu ana bunduki. Ulaya kuna mahali fulani una nini, na Marekani kuna mahali fulani kuna jumba likubwa ambao ukiwa na hasira unaingia kule unapasua pasua vitu, unapasua ili hasira yako ishe. Sasa kuna watu ambao wanatoa hasira zao kwa ajili ya matusi. Siafiki hicho kitu. Lakini serikali lazima ijue kabisa kwamba hao watu wana hasira. Je, tumesikiliza kelele zao? Tumesikiliza malalamiko yao? Hakuna. Zaidi sana ambacho wanaweza kufanya serikali ni kuwajibu watu kwa kuwapiga, kwa kuwaumiza. Katiba haitaki hivyo vitu, lakini wao wanatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuaminisha watu, kuwapa watu uoga. Sasa haitakiwi twende kwa namna hiyo. Kwa hiyo wazo lako kaka, wazo lako Jay, tutalifanyia kazi.
Okay, Sawa, naomba niliseme kwa uchache, yani kwa maneno machache sana kwamba unajua hapo tunaongelea vitu viwili, maneno pamoja na matendo. Nilikuwa nashauri sana maneno yetu yafiche hasira zetu, lakini matendo yetu yaonyeshe hasira zetu. Nikiwa namaanisha kwa mfano sasa hivi tunawaza kuandamana na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tuwe na maneno ambayo yamebeba ujumbe mzito sana, kwa maana ya kuwa wawazi na kuwa na ushawishi mkubwa, lakini tukifikia kwenye matendo sasa, kwa maana ya maamuzi, tuwe aggressive kweli kweli. Yani kama tunatoka tarehe 29 tarehe ngapi, kweli tunakuwa very aggressive. Nilikuwa nashauri hivyo, lakini tukiwa kwenye maneno tuko aggressive, kwa maana tuko tunatamka matusi, tunafanyaje huku matendo tutashindwa kuperform kwenye matendo, tutakuwa waoga.
Sawa sawa.
I think you get that point. Yeah.
I got your point na nimekuelewa na uko sahihi sana. So guys, nafikiri mmeelewa hiyo point. Matusi sio sehemu ya wanaharakati. Matusi sio sehemu za wanaharakati. Wanaharakati ni watu ambao wanapambania wana hoja. Lazima tujalani maandamano yanayokuja, lazima tujifunze kujenga hoja badala ya kutukana matusi. Ninaamini kwa sauti tu sisi tuna nguvu kubwa sana kuliko hata wale ambao wanatutukana kila siku. Umeelewa eh? Kwa hiyo Jay umetoa pointi kubwa sana na mimi ninaungana na hiyo pointi asilimia, kama kuna 1,000% basi taungana nazo. Ha. So nafikiri tujikite sana kujenga hoja, tujikite sana kwa ajili ya kuamsha watu kiakili, kwa nini tunaandamana, kwa sababu gani hatuna njia nyingine isipokuwa maandamano. Nafikiri hapo itakuwa vizuri. My brother Jay, thank you so much and God bless you. Okay. Uhuru au no, Uhuru karibu. Follow hizo account jamani. Muda sio mrefu sana nita end live kwa sababu mpaka sasa hivi nina warning sita. Ni ubishi tu umenikalia umenishikiliza hapa. Uhuru karibu.
Asante. Thank you, moderator. Kwa kweli mimi hizo dakika 5 nitatumia labda nusu. Yeah, nadhani nitatumia muda mchache tu wa kuongea. Sio kwamba sina ya kuongea, ninayo mengi tu, sema kuna heka heka kidogo, lakini binafsi ningependa kutilia mkazo hapo hapo kwenye suala la maandamano yajayo ya tarehe 29 mwezi wa 10. Haya maandamano inabidi tuyavalie njugu.
Na ninavyosema hivyo inamaanisha kwamba inabidi kila mmoja wetu, kila mpenda haki ayatilie maanani na hayaweke katika schedule yake. Yaani kwa maana kwamba kila siku unapoamka ujue kwamba una jukumu la kwenda kupromote hayo maandamano. Na tunapromote mpaka sasa hivi tumeshafanya hizo jitihada za, nadhani sasa hivi kila mtu anajua ili kufanya maandamano yetu yawe successful. Kuna njia za kuyaweka kwenye mitandao, kutangaza huko, kucomment huko kwenye social media mbalimbali huko, vipeperushi hivyo. Yani nadhani kila mtu anajua namna ya kufanya. Kwa hiyo naomba tuyatilie maanani, tuweke juhudi yafahamike. Yani haya maandamano mimi sina shaka kabisa kwamba yatapamba moto, yatajulikana taifa zima na yatajulikana kimataifa. Yani hiyo ni lazima, ni must. Hiyo ni must. Kwa hiyo sasa hivi jambo ambalo tutatakiwa kuwafanya wananchi tayari ili ikifika ile tarehe 29 bom, tunaweka moto, tunawasha moto barabarani, kwa sababu hiyo siku itakuwa ni siku ambayo itakuwa so painful. Watu wengi wana mkumbuke kwamba bado tuna msiba wa taifa zima na watu bado wana majonzi makubwa mioyoni. Hatujapata nafasi ya kuomboleza, bado tunaenda na vidonda, makovu, kwa sababu tumenyamazishwa, tumefiwa, wameua ndugu zetu, wamekataa kutupa miili ya ndugu zetu, wanaendelea kutunyamazisha, hatujapata nafasi ya kuomboleza. Kwa hiyo hiyo siku mimi nadhani kila Mtanzania atafumuka barabarani kwa hasira zake. Kwa hiyo itakuwa ni siku kubwa, itakuwa ni siku kubwa kabisa. Tuifanye iwe ni siku ya ukombozi, lakini pia ni siku ya kuomboleza wakati huo huo. Kwa hiyo kwa maandamano hapo, mimi najua kwamba kwa upande wangu, yani sitolifanyia mzaa ili suala la maandamano kwa kweli. Nitapromote kadiri ya uwezo wangu. Kwa hiyo ningeomba wote tufanye hivyo. Tusije tukakaa tukategeana ukafikiri labda Nuru atatangaza au Uhuru atatangaza au wengine. Ujipatie wewe kama wewe, kwa sababu wewe una watu wako, sisi tuna watu wetu, na lengo letu ni kwamba yafikie kila mtu. Mnaona? Kwa hiyo tuendeleeni kuyatangaza, ni kwa sababu ni muhimu, ni muhimu tuendelee kulipigania taifa, kwa sababu hii hatua ambayo tumefikishwa sasa hivi, unyama ambao unaendelea kutendeka hadharani na wananchi wanaendelea kunyanyaswa na hakuna kiongozi yeyote ambaye anachukua hatua dhidi ya kwa mfano hao mapolisi ambao wanawanyanyasa raia hadharani kabisa. Nadhani hiyo inatupatia picha ya halisi ya kiasi kwamba viongozi wetu hawatujali kabisa, yani they don't give a damn, yani wanafanya wanavyotaka, sisi tulalamike tusilaumu huko huko. Hawatupendi bwana, hawatupendi kwa sababu wanajua hatukuwachagua hawa majambazi. Kwa hiyo itabidi tuwatoe madarakani kabisa. Yeah. Kwa hiyo mimi ni insist tu hapo guys. Ningeweza kuongea zaidi lakini kuna nahitajika hapa kidogo, lakini asanteni wote kwa kuendelea kupambana. Asante host.
Shukrani. Asante sana da Uhuru. C6.
Vipi Nuru Masunga?
Nuru sama
Karibu sana C6. Je, unasemaje?
Kuna kitu nilikuwa naomba kabla Nuru na nane Masunga hajapanda ni nani huyo 36 eh?
Mm.
Nilikuwa nasema kwamba labda kuisinki zaidi point yangu ni kwamba hapa tupo katika kupeana mawazo ili kusudi haya mawazo yaweze kusinki katika mind zetu na tuweze kuyatendea haki, nikiwa na maana kwamba ninaomba sana kila mmoja anapotoa maneno yake katika kuchangia mawazo yake awe na wajibu wa kuhakikisha kwamba maneno yasiwe na matusi ili watu waweze kumwelewa, na hapo ndipo kila mmoja atakuwa na jukumu la kuhakikisha hiki ambacho
Mbona hiyo unasisitiza sana kaka? Hiyo tayari ishaeleweka hiyo ndugu yangu. Hiyo mbona unasisitiza hiyo tayari ishaeleweka.
Okay.
Hiyo ishaeleweka kaka, nashukuru sana.
Basi sawa, lakini tukimesa hapo itakuwa vigumu sana kutimiza hata matendo yetu, kwa maana maandamano.
Kaka, hiyo tayari ishaeleweka. Hapa uongee na watoto wadogo, unaongea na watu wazima. Hapa kumbuka, ukumbuke pia tunaongea na watu wenye attitude tofauti, sio? Unanielewa? Hata wokovu wenyewe unaanziaga taratibu. Huwezi mwambia mtu vu. Sasa unakutana na mtu ameshachafuka huko. Mtu kama huyo sasa inatakiwa kwenda taratibu, inatakiwa huduma ya kichungaji na kiutaratibu. Sio, unaelewa? Mimi hapa nilipo nimekulia kanisani sana. Church boy. Mimi ni church boy sana, sio unanielewa? Ndio maana ukinitazama nimekaa kanisani kanisani. Unaelewa? Lakini nimejifunza kuishi na watu wa kila aina. Kama Yesu, nimejifunza kuishi na watu wa kila aina. Sio kana kwamba na support ubaya wanaofanya. Ila watu kama tunajua namna ya kuwaleta taratibu, tunawaambia hivi na hivi na hivi na wanaelewa. Hao ni watu wazima. Na imagine kuna watu wengine nikwambie ambao wananifahamu mimi, walikuwa wana matusi sana. Wakisha kuja kwenye live yangu, wanapunguzaga kuna nini. Umeshamsikiaga Sama akiwa anaongea? Anasema kwa sababu hapa ni live ya kilokole lokole basi ndani. Kwa hiyo come on bro. Tunaelewa. C6 karibu ndugu yangu. C6 anaweza akampiga nyundo.
Bwana, mi nashukuru sana, mi nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini pia brother yeye anaongea vizuri, anaongea vizuri, anajaribu watu wamwelewe kwenye masuala ya matusi. Ni kweli watu sio kwamba wanapenda kutukana. Hakuna mtu anaweza akapanda live kama hii yenye watu 354 akatukana tu, ni hasira. Na ngoja nikwambie jambo moja, hiyo ndo picha halisi ya Watanzania hapo walikofikia, kwa sababu Biblia inasema kimjacho mtu ndani ya moyo wake ndicho kimtokacho. Yaani kitu kinachomjia mtu ndani ya moyo wake ndicho kinachomtoka. So usione mtu anatukana ukadhani anafurahia au anapenda. Sio kupenda. Yaani ni spirit ambayo iko tayari ipo ndani yake. Eh? Kwa hiyo mtu anatukana pengine ndugu yake alifirwa, sasa hivi ni shoga, au pengine labda dadake alibakwa, au pengine alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi afu akafanyia vitendo vya kinyama akatoka. Huyo mtu utamwambiaje aje aongee kama padri? Ni tofauti. Yaani hicho kitu hakiwezekaniki. Na ndio maana hata kwenye hizi live hatuna, yani kila mtu ana akili yake, lazima apewe nafasi azungumze, atoe mawazo yake, atoe yani ana dukuduku, yani anasema dukuduku ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ni wazo zuri watu wajizuie, kwa sababu live hizi zinasikilizwa na watu wengi, watu wanakaa na familia wanazisikiliza. Ni kweli ni wazo zuri sana, na nafikiri hawa mahosti watalifanyia kazi vizuri. Lakini pia mtu akitukana sio kwamba anapenda, ni moja ya hasira. Sasa mimi nisikae hapo sana, niende kwenye hoja. Mimi nina wazo moja tukiendea maandamano ya tarehe ya mwezi wa 10, na wazo moja zuri sana kwamba ukituambia huko Tanzania na uko ground, lazima tukuulize upo group gani? Lazima tukuulize tu upo group gani. Lazima uwe na group, lazima uwe na Discord, uwe ndani ya Discord. Kuna mipango inayoendelea pale, na maandamano yetu yamekuwa ni maandamano yenye yani yamekuwa na vikwazo vingi sana. Vikwazo vimekuwa ni vingi mno. Kila mtu anazuia hawa, yani hawa ma UVCCM, hao polisi, wanajeshi wanazuia maandamano yetu. Hasa wananchi, kwa sababu tuko wengi, lazima tuje na mkakati ambao utakuwa ni wa kutufanya tufaulu ya maandamano ya tarehe hiyo ya mwezi wa 10. Tutafanya nini? Lazima watu wakubali kuwa kwenye magrupu ya Discord. Sio uende kwenye Discord upige picha, mwanze kupigana picha, mgawane namba za simu, hapana. Discord ni kwa ajili ya kupeana njia. Tutoke vipi? Namna jinsi ya kutoka. Manake mimi nakuwa ground, changamoto tunayokutana nayo ni namna jinsi ya kutoka. Unatoka, mnakuta mko sehemu, haujui nani nani. Je, huyu mtu ni kweli ni mwenzetu ama sio mwenzetu? Lakini ndani ya Discord mnaweza mkapeana kodi kwamba mimi nitakuwa sehemu fulani. Mfano mimi nitakuwa Ubungo pale tarehe 10. Ehe. Inakuwaje? Utavaaje? Mimi nitavaa hivi na hivi. Ukiniona tu jua mimi ni fulani hivyo. Lakini pia ndani ya Discord tuna muda mpaka kufikia mwezi wa 10, tuna muda mwingi sana wa kuweza ku.
Mmesha organize kwamba mtafanya maandamano yenu sehemu gani? Ndio. Kuna mwenzetu anaweza akapata shida kulingana na situation nchi yetu ilikofikia sasa hivi, kuzuia waandamanaji na pia kuwapa watu kesi za ugaidi. Ni rahisi kusaidika, labda ukatokea umeingia kwenye matatizo, unapata mwanasheria, lakini pia tunakufuatilia kwa ukaribu zaidi. Na pia rahisi kupata habari zako kwamba huyu mtu kweli yupo au amekamatwa kweli au hivi na hivi na hivi, kakutana na mitihani, ni rahisi kujua. Lakini tukiwa kwenye TikTok huku tu tunaongea, hata mtu akipata matatizo inakuwa ni ngumu sana kujua. Yaani hata kama ukija kujua inakuwa yani ni baadaye sana. Ukichunguza zaidi unakuta mtu ameshaweka pistol kwenye kiuno. Ameweka pistol kwenye kiuno. Unajua sasa unaangalia na mwingine tena unaona amesoma soma, unaona huyu kweli ni mwenzangu au vipi? Unakuta nao pia naye kaweka pistol kwenye kiuno kabisa. Lakini amevaa nguo za kiraia. Sasa namna jinsi ya kufaulu haya maandamano yetu ya tarehe 10. Na mimi nataka niwaambie tukilifanyia kazi hili jambo, tutawashangaza mno. Tukubali kuwa na magrupu, lakini ndani ya magrupu hakikisha kwamba haufahamiani na mtu. Kumekuwa na ujinga fulani hapa katikati, mtu anaingia kwenye Discord, wanaenda kuanzisha urafiki kule. Wanatongozana, wengine wanaume wanakuwa na wanaleta urafiki tu, wanatumiana mpaka picha, wanatumiana mpaka namba, mambo kama hayo. Sasa ndani ya Discord asije mtu akakulaghai kwa maneno machache akakwambia tuma namba. Sisi mimi mwenzako, mimi mwanaharakati mwenzako, tuma namba au picha yangu hiyo hapo. Anachukua picha mtu mwingine anakutumia tu, wewe unasema kumbe ni wewe, na unajipendekeza unamtumia picha. Acheni hayo mambo. Hizi harakati tunazifanya gizani. Tunaamini kwamba kuna siku mwanga utapatikanika. Kuna siku tutaonana. Tutaonana tu vizuri. Lakini ukiwa ndani ya Discord ukubali kwamba usikubali kushawishika kutuma picha ya kwako au picha ya mwenzako ama namba ya simu. Kama kweli tunaazimia kwamba tufanye hili jambo, tukomboe taifa. Na haya nazungumza hapa TikTok, nazungumza kwa dhati kabisa kwa sababu ndio wenyewe wametufikisha hapa. Hata tunachokiamini kwamba tukiwa na magrupu nchi tunaibeba. Kwa kila mtu anaamini kivyake. Tunaamini yaani wewe CCM wanaamini kivyao kwamba tukiteka mmoja mmoja tutafaulu. Na sisi tunaamini kwamba tukiwa magrupu wengi, tukiwa na magrupu kwenye TikTok, kwenye Discord ni rahisi kuchukua nchi. Kwa sababu polisi wakiwa wanne watano, nyie mkiwa hata 10 au 20, mkiamua kulianzisha Watanzania ninaamini uchungu mkali mno. Watu wanatembea na uchungu wa hali ya juu ndani ya mioyo yao. Wana hasira isiyokuwa ya kuelezeka yani. Natamani wapate njia. Njia tu. Wakipata njia hakuna mtu akuweza Hakuna kuzuia. Mlango wa tarehe 29 ulifungwa kwa sababu ya risasi. Lakini laiti kama ungekuwa ule mlango, laiti kama ule mlango wangejaribu hata yani ilikuwa haina namna. Sisi ilikuwa imeondoka kabisa, ilikuwa imeondoka. Na polisi hawa mpaka tumefika hapa ni polisi na wanajeshi ndio waliotufikisha hapa. Hiyo Tanzania, yani hakuna mtu asiyejua. Hata hawa ambao wako madarakani sasa hivi wanajua kabisa hapa tupo kwa sababu ya polisi, tupo kwa sababu ya jeshi. Lakini wananchi kama wananchi hawajatuweka hapa. Hilo linajulikana, dunia nzima inajua. Sasa basi inabidi tutumie njia mbadala ya kuweza kung'oa hizi beria. Lazima tuwe na magrupu, na magrupu hayo hata kama wataingia mamluki ndani, tutatumia akili kubwa sana na tutatumia njia zetu ambazo tumeamua kukubaliana kwamba hizi njia hizi zinaweza kugundua mamluki. Tutakuwa ndani ya magrupu, tutajua hawa, huyu ndio, huyu sio, huyu ndio, huyu sio. Usije ukatuambia kwamba eti Discord unajua ni ngumu, mimi nashindwa kuingia. Kama mtu una nia kweli ya dhati kabisa kukomboa taifa na una uchungu, ninaamini Discord kuingia ni kitu rahisi. Asanteni, Mungu abariki sana. Tuzidi kupambana. Hatujafeli, tuzidi kupambana. Asante sana Nuru.
Nashukuru sana my brother C6. Kazi mnaofanya ni nzuri sana, niwatie moyo wanaharakati. Lakini pia nishukuru sana kwenye hii live tunaangalia na watu wengi sana wa heshima. Nashukuru sana kaka zangu wakubwa.
Wao hapo mbele, huyo askari uko karibu naye unamtazama, unafikia atakuacha. Angalia tu kifo cha kijana yule wa Nigeria aliyepigwa risasi juzi, maaskari wa Afrika walivyowakatili. Mwenzao wengine wanarekodi tu hivi, lakini je, ungekuwa na maamuzi magumu kwamba wamkamate huyo askari hata angalau wamuokoe yule kijana mwenzao? Hakuna, kwa sababu ni ubongo wa kusema tukifanya hiki na mimi nitaingizwa. Ubinafsi tu ndo mliojaa. Amani, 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 kwa sababu hujaingia barabarani. Siku ungeisikia ile milio ya tarehe 29, sidhani kama hiyo amani ungeitaka. Kama tu siku ile si tulitoka na vitu ambavyo havina, lakini tulitafuta pale pale vitu vya kujiamini navyo. Leo unataka useme amani. Amani ya kutoka wapi? Amani unamtangazia amani mtu ambaye ana silaha na ameshakwambia sitoki hapa madarakani mpaka miaka yangu 5 itoke, iishe. Unaenda kumwambia naomba niandamane utoke madarakani. Unaenda kumwambia oh, tutangaze amani, maandamano ya amani kwa sababu tunahitaji watu wengi. Kwa nini TFF ilikubalika na watu wengi? Kwa sababu watu wana hasira mioyoni mwao na hawakumjua huyo huyo ambaye aliyetangaza, lakini walikuwa tayari kwa vyovyote vile. Sasa kwa nini usiwaambie maneno magumu kwamba hiyo tarehe 29 sio ya masihara, tunatoka tunavotoka, beba chochote ulicho nacho. Kwa nini unashindwa kusema eti oh, tukisema hivyo tutatafsiriwa vibaya na serikali? Kumbe serikali unaitambua, unasumbua nini akili za watu? Kwa nini usumbue akili za watu? Kama serikali unaitambua, unaiandikia barua, tunaomba tuandamane. Mlirudi kutoka tarehe 9 ile yalivyoharibika maandamano na yalikuwa na watu wengi. Kwa nini mlirudi kuja kumlaumu Abili? Kwa nini mlikuja kumlaumu mtu ambaye amemleta Abili? Leo yanarudi yale yale. Kama sio unafiki huo ni nini? Kama sio unafiki huo ni nini? Mlimlaumu kwa nini? Kila siku mlikuwa na Sama huyu Abili.
Huyo anayatangaza hayo hayo.
Kwa nini mlikuwa naleta hayo mambo? Kama mlikuwa na nani? Haya, niambie wewe into the bad. Haya, sema ulichokuwa nakiandika hapo chini.
Mimi niulize tu swali dogo.
Na Mr. Baraka zima maiki.
Hiyo Nepali walikomboa nchi yao kwa silaha.
Kumbe walikomboa kwa nini?
Watu waliingia barabarani, mabango, watu wakachoma maofisi, wakachoma nini, wakakomboa.
Unafananisha Nepali na Afrika.
Sio kutuambia
Sasa Nepali na Afrika zinalingana?
Mabango ndio yalikomboa nchi.
Sasa kwani Nepal sio issue sio hiyo.
Nepali waliuliwa kama Afrika. Samia tarehe 29 kuua watu. Nepali waliuliwa.
Haipo nchi iliyokomboa kwa silaha bana.
Nipe idadi ya Nepali waliouliwa vile. Waona linganishaje Nepali na Afrika? We akili kweli zimo?
Yaani huwezi ukaenda ukapigana vita.
Utamuuliza hiyo kuchoma ilikuwa inamaanisha nini? Hawakuwapiga mawaziri. Ni kitu gani walikuwa wanawapiga racho?
Sasa hiyo ni silaha, kwani hizo
Muulize wewe.
Hawakuchoma.
ni silaha?
Wale hawakuchoma mpaka Ikulu hawakuchoma.
Hiyo ni kupigana kwa silaha.
Ngoja Chuga. Nikuulize, wale mawaziri walikuwa wanapigwa mpaka wamebeba familia zao kwenye helikopta.
Nandi, Nandie, Nandie,
Walikuwa wanapigwa na nini? Abe.
Unapoongelea silaha it means
naomba uniachie huyo mtu kwanza, samani, naomba uniachie huyo mtu kwanza, nimuulize mambo yangu.
Haya, malizana naye.
Naomba uniachie huyo mtu. Amekimbia.
Nipo nakusikiza, mkimbia nikimbie.
Yupo.
Sasa wewe bwana, wewe kwamba unatetea mauaji yaliyofanyika na Samia kwamba hakufanya mauaji au inakuwa kwamba unatetea mauaji yaliyofanyika na
Hiyo ndo
Wewe Mr. Baraka unapanda juu zimi mic, ndio maana unashushwa.
ngoja ngoja kwanza, mimi namuuliza huyu ndugu yangu,
Zima mic au shuka chini.
Hiyo ndo hapo ndo shida, hapo ndo tatizo linapoanziaga kwamba huwa hatutafakari mtu anachokitamka au anachokiongea, ndo tunakuwa tuna miamko. Wewe umesikia mimi nikimtetea Samia?
nauliza swali, Samia ameua hajaua?
Kaua, kwani hajaua? Kwani wewe uko na tarehe 29?
Aha, ameua. Kwa hiyo sasa hivi maandamano ambayo unasema kwamba huwezi kutoka kuandamana kwa kutumia sijui nini yani watu wametoka mikono mitupu wakajibiwa kwa mitutu ya bunduki na risasi.
Kabla ya tarehe 29
Eh,
yalitangaza maandamano ya silaha.
Nisikilize kwanza brother, sawa? Hakuna kwanza maandamano ya kuandikia polisi barua yani hakuna maandamano siku zote ya kuiondoa serikali madarakani yakaandikwa barua. Hakunaga maandamano hayo. Hayo maandamano hayapo duniani kote. Hakuna maandamano ya kuitoa serikali iliyoko madarakani yakaandikwa barua afu ikajibiwa.
Ishu iliyopo hapa, unafanya maandamano, unaenda kuipindua serikali. Sasa unapoenda unapowaambia wananchi Tanzania hamna duka linauza silaha. Hatuuziwi sisi silaha kama zinavyouzwa nchi nyingine, kama tunavyonunua nyanya, vitunguu na nini. Kwa hiyo sasa huwezi kumwambia mtu yupo Kahama kwamba toka na silaha, toka na risasi, toka na bunduki. Hiyo bunduki umempatia? Yaani umewapatia vijana wangapi hizo silaha unazoambiwa watoke nazo?
Kwa hiyo sasa wewe kaka,
Unapatia it means
Ni nini?
ngoja kwanza, subiri kwanza,
Kisu sio silaha.
unavyosema, unavyoambia hivyo, unavyoambia
Nandie, ngoja kwanza kaka, samani, wewe hoja yako kubwa ni nini?
tusiseme hizo biashara za kwamba toka na bunduki, toka na nini. Ukisema hivyo it means mimi nimeikosa.
Kwao wanatakiwa wasemeje?
Kwa hiyo mimi nimeikosa hiyo bunduki.
Wanatakiwa wasemeje?
Tutumie kodi kama ilivyokuwa tunatumia mwezi 29. Kwani mwezi 29 tuliambiana tutoke na bunduki, lakini watu tuliingia barabarani na nyumba zilichomwa, yani zilichomwa.
Una uhakika ulikuwepo kabla ya mwezi 29? Una uhakika ulikuwepo wewe?
Hilo sio swali, yani mimi nipo mimi nipo kabla ya
Una uhakika ulikuwepo? Sio kujichekesha, unaongea na watu ambao tulikuwepo kabla ya mwezi 29 ulikuwepo.
Upo wapi?
mwezi 29, yani siku zote tupo. Umeona bana. Kwa hiyo sasa
Kwanza lugha yako unayoongea, toni unayoongea, unaonekana huna maumivu yoyote wewe.
Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo wewe ndugu yangu, hebu ngoja kwanza, subiri, ngoja kwanza.
hapa hiyo ndo tatizo, yani hilo ndo tatizo, hilo ndo tatizo kwamba kila anayepinga unahisi ana nani?
Kwa hiyo kilichotokea Mo 29, maana mlikuwa hamna silaha, si ndio?
So,
Sasa hivi unapoandamana 7/7 ukaenda kama Mo 29, unategemea nini kitakutokea?
Sasa wewe unaniambia mimi nibebe silaha gani? Yaani mimi nibebe panga naenda kupigana
Wewe jibu kwanza swali langu.
Kisu sio silaha.
na sikia wewe, sikiza.
Jibu kwanza swali langu. Unapotaka kutoka tarehe 7 mwezi wa 7 kama ulivyotoka Mo 29, unategemea nini kitafata dhidi yako au kwenye kifua chako?
Sasa kama sina hela ya kununua mboga, ya kununua dagaa nikala, hiyo hela ya kununua silaha napata hapo? Unaomwambia Mtanzania atoke nayo?
Sasa haya ndo wale.
Yaani hujajibu swali.
Ya hiyo no, yaani wewe Mtanzania unayemwambia atoke na
Yaani wewe hujajibu swali.
Umeona hoja
Yaani wewe brother, sikiliza.
silaha, wewe unazitoa wapi?
ambapo wameipokea katika maandamano?
Brother, tafiti, sikiliza, tafiti hujibiwa kwa tafiti.
Ndo haya.
Sawa? Unaposema kwamba huwezi kutoka na chochote, tarehe 29 ukutoka na chochote, watu wakajibiwa kwa risasi wakauawa.
Sio chochote, tunatoka kama tulivyotoka Mo 29.
Sawa? Safari hii unatoka vile vile kama 29 ama unatoka kivingine?
Yaani ndivyo inavyotakiwa kama Mo 29 ni kuwasha moto tu, moto moto moto. Sasa wewe unaniambia mimi nitoke na silaha, silaha ambayo ni nini? Panga.
Kwani unapotoka na vilipuzi, ngoja, kwani unapotoka na vilipuzi sio silaha?
Nimetoka na sikia, nimetoka na panga. Wewe mtu amekaa mita mtu anakaa mita 100 anakupiga risasi, unatoka na panga, inakusaidia nini?
Ngoja ngoja kwanza brother, kwani unapotoka na vilipuzi sio silaha?
Sasa hizo ndio matokeo mseme tutoke nazo tutumie, sio kusema bunduki, tumia bunduki, tumia nini?
Ah, nakuuliza unapotoka na vilipuzi sio silaha?
Umeona tume ilichodai waandamanaji walikuwa na silaha, walikuwa na nini?
Kwa hiyo wewe kumbe unaitambua tume, kumbe wewe unaitambua tume,
Hizi ndio walizokuwa wanazitumia.
Kwa hiyo
kumbe wewe
Ambao wapo juu katika madaraka. Hivi vingine vyote inakuwa kama domino effect, sijui kama unanielewa. Yaani ukikiangusha kile cha mbele, kile cha juu kile, hizi zingine zote zinafika zinaanguka zenyewe, kwa sababu tukitoa ile, yani ule nini, serikali haramu au wale viongozi haramu wa juu, yani hivi vingine vyote vinaanguka vyenyewe vyenyewe vinaanguka, tunaanza kutengeneza upya. Ndio nilikuwa napenda nichangie hivyo tu. Kaka Jimmy, karibu, au back to Dalela.
Samani, naomba nimalizie, nataka nishow kuna kitu nakifanya hapa kwa ishu ya nimegusia ishu ya Nchimbi hapa na Kikwete. Unajua kuna mambo yanaendelea kwa mtu ambaye amenipenyezea kidogo. Ni kwamba Nchimbi ana kundi kubwa la watu pale CCM na ilivyo Kikwete ambaye ndo ameshikilia tuseme serikali ya sasa hivi ambayo iko madarakani, yeye anataka Nchimbi anataka Nchimbi, yani rais ambaye yuko madarakani anataka Nchimbi aondoke, yani anataka abadilishwe makamu wa rais kiufupi. Lakini Nchimbi ni kama bado hajaeleweka kwamba anataka aondoke ama hataki, yani haeleweki. Lakini sasa inavyosemekana ni kwamba mtu ambaye ni mshauri wa karibu wa rais, kinachoendelea ni kwamba ni Kikwete ambaye akisema neno kwa rais huwa anaamini kwamba yeye ndo mtu sahihi ambaye anaweza akatoa neno na akaliamini. Kwa hiyo sasa habari ni kwamba Nchimbi aliitwa na Kikwete kwa ajili ya kwenda kujadili haya maswala, kwa sababu Nchimbi anaona kabisa dalili ya kuja kuwa rais. Nchimbi anataka kuwa rais 2030, lakini ni kama keshaona dalili ya kuja kuishia kwenye makamu wa rais, anaiona kabisa. Sasa kinachofanyika nilichosikia ni kwamba wanaunda mpango mkakati wakati serikali hii inaendelea. Sasa Kikwete ndo anamshauri Nchimbi kwamba aongee na watu wake, then atoke ajifanye kama anaandika barua ya kujiudhuru, aondoke. Lakini akiondoka aende akafungue chama kingine. Hizo ni nyepesi ambazo zimevuja, japokuwa sina uhakika. Akatengeneza chama kingine pembeni, and then watoke kundi kubwa, hilo kundi kubwa ambalo litatoka CCM liende likaungane kule na Nchimbi, yaani wajifanye kama wametoka CCM wameenda kuungana na Nchimbi. Si mnanielewa? Hiyo ni kama vile walivyofanya ACT Wazalendo kipindi kile, kwa ambao wanakumbuka, nadhani watakuwa wanakumbuka kwamba ACT Wazalendo ilitokana na nini. Akishaenda kule, wakishafungua hicho chama, maana yake hiyo ni njia sasa inatengenezwa ili kutengeneza CCM iweze kurudisha ile nguvu yake ambayo ilikuwepo mwanzo. Wakishatoka huku watu si wataamini kwamba Nchimbi ametoka huku, maana yake kujiuzulu kwake ameachana na nini, na CCM. Kwa hiyo yani kwa maana hiyo au kiufupi, kuna namna ambayo inatengenezwa hiyo ya Nchimbi kuondoka CCM kwenda kutengeneza chama kingine, then wafuasi au kikundi kikubwa kimfuate. Maana yake kuna mpango wa kutengeneza CCM nyingine, maana yake CCM B. Then hii CCM ambayo iko sasa hivi ambayo imeshakataliwa, ambayo ni ngumu kuibadilisha, tutaonyeshwa kama imekufa. Yaani tutaonyeshwa kwamba CCM hii imefanyaje, imekufa. Na huo ndo mpango mkakati na ndio maamuzi ya mwisho ambao wanafikiria kufanya ili kuiokoa CCM, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongelea CCM ni kama imekufa. Hakuna mtu anaipenda CCM, iwe mwana CCM mwenyewe ama mtu ambaye yuko nje ya CCM. Ni kwamba watu washaona dalili kwamba hili jumba bovu linaenda kuanguka. Sasa linaenda kumwangukia nani? Hakuna mtu ambaye yuko tayari.
Jumba bovu kwenda kumwangukia. Kwa hiyo wanatengeneza mkakati sasa hivi kwa ajili ya kuandaa 2030 kwamba tutavukaje kutoka hapa. Kwa hiyo ndo maongezi ya Kikwete na Nchimbi ambayo yameenda kufanyika, lakini bado hali ni tete, ni kama wameongea tu, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna makubaliano yoyote. Nchimbi anataka apate nafasi yake kama alivyoahidiwa, kwa sababu alitolewa kule ubalozini akaja kuingizwa kwenye CCM kwa ahadi hizo kwamba tutakupa uraisi 2030 kama utakubali kuungana na sisi. Sababu kama mnakumbuka, Nchimbi alishakataa kuwa yaani kuendeshwa kwenye chama, alishakataa. Yule Nchimbi alikuwa timu Lowassa. Sawa. Sasa mkumbuke, baada ya Lowassa kuondoka, ile nguvu ya Lowassa yote ambayo alikuwa nayo ndo Nchimbi amebaki nayo sasa hivi, na pale CCM Nchimbi ni tishio kuliko maelezo. Hakuna cha Kikwete wala hakuna cha yoyote ambaye anaweza kumwambia chochote Nchimbi. Pale CCM Nchimbi ndiyo tishio na hawawezi kumwambia chochote, yeye ndo aamue nifanye nini na sio kushinikizwa. Kwa mzee wa Msoga alimuita akajaribu kuongea naye kama kumshawishi na kumpa wazo kama hilo, lakini yeye mwenyewe anaona kama vile hawaamini. Kwa hiyo hakuna makubaliano yoyote ambayo amekubaliwa. Kwa mpaka sasa hivi ngoma ni ya moto. Sasa sisi tuendelee kufocus hivi vitu tunavyofanya hizi live zetu hizi, tuendelee kuzifanya hivi kwa sababu zinawatia tumbo joto. Huku nje wanapigwa, huku ndani wanapigwa, wakija huku kwenye hizi mitandao tunawapiga. Kwa hiyo sio kwamba tumeshindwa. Cha msingi ni kwamba bado hatujapata pazuri pa kuwashika, lakini hali ni mbaya, hali ni ngumu. Tujipange tu kupata Tanganyika yetu muda si mrefu. Hizo ndo taarifa ambazo mimi nimezipata, japokuwa sio za kuaminika sana kihivyo, lakini nimezipata kwa mtu wa huko huko kwao.
Constable Kenya